Jahazi TV.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kusini kimesema utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa vitendo ni chachu katika kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia sekta mbalimbali za kijamii. Akizungumza mara baada ya kukamilisha ziara ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilayani humo ya kuangalia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali, katibu wa CCM Bi Asha Mzee Omar amesema viongozi wa serikali zote mbili wamefanya kazi kubwa katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii ikiwemo afya, maji safi na salama, elimu, miundombinu ya barabara, utalii pamoja na kuinua kiuchumi wa jasiriamali.
Ujenzi wa skuli ya ghorofa Makunduchi yenye thamani ya shilingi bilioni 6.1. Ujenzi wa hospitali ya mama na mtoto yenye thamani ya shilingi milioni 1.2 za Kimarekani. Tunaahidi kuwapa kila aina ya ushirikiano viongozi wetu hawa ili waweze kutekeleza vyema ilani ya CCM ya mwaka 2025-2030. Wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kusini tunampongeza kwa dhati mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba nzuri iliyojaa hikma, busara aliyoitoa jijini Dar es Salaam alipozungumza na wazee wa Dar es Salaam, na vile vile tunampongeza kwa namna anavyolisimamia taifa letu. Aidha, Chama cha Mapinduzi wilaya Kusini kinaendelea kumpongeza kwa dhati makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake kubwa za kuleta maendeleo hapa nchini.
Amesema sekta za uchumi na kijamii zimeimarika, hivyo amewataka wananchi hasa vijana kuendelea kuunga mkono juhudi za viongozi wa serikali zote mbili kwa kuhakikisha wanaendelea kudumisha na kutunza amani iliyopo hapa nchini ili kuwapa nafasi viongozi hao kupiga hatua zaidi ya kimaendeleo. Akiwasilisha taarifa ya serikali juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kipindi cha mwaka mmoja, mkuu wa wilaya Kusini Othman Ali Maulid amesema serikali imeweza kutekeleza kwa kiwango kikubwa miradi ya maendeleo iliyoainishwa katika ilani ya CCM kutokana na upatikanaji wa fedha kwa wakati na usimamizi mzuri wa miradi hiyo.
Akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwanza kwa utekelezaji wa ilani vizuri, lakini pia kwa namna wanavyoiendesha nchi hii katika hali ya amani na utulivu, kwa sababu bila kuwa na amani na utulivu hata ya maendeleo yatakuwa yana shida shida. Lakini pia niendelee kuwashukuru wafanyakazi wenzangu kutoka ngazi ya mkoa lakini na ngazi ya wilaya ukijumlisha wafanyakazi wote wa baraza. Kwa kweli pia nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa uamuzi wa makusudi wa kulipandisha halmashauri yetu kwenda kwenye baraza la Mji Kati, Mji Kusini. Katika ibara ya 202 kuimarisha ukusanyaji wa mapato ambapo asilimia 25 ya fedha hizo zielekezwe kuendeleza miradi ya maendeleo katika ngazi tofauti.
Wajumbe wa halmashauri hiyo wamesema pamoja na hatua nzuri iliyofikiwa, lakini bado kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na mashirikiano wa pamoja kwa watendaji wa Chama cha Mapinduzi na serikali katika kuziibua changamoto za wananchi na serikali katika masuala mbalimbali ikiwemo uvamizi wa maeneo tengefu ya ardhi, ajira kwa vijana na upatikanaji wa mikopo kwa vikundi vya jasiriamali pamoja na ukamilishaji wa miradi ya maendeleo kwa wakati. Mradi iliyotembelewa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa viwanja vya mpira Kitogani na Mahe ambavyo imefikia asilimia 90, skuli ya Kajengwa Makunduchi, barabara ya Kitogani Paje pamoja na hoteli za kitalii katika maeneo ya Paje na Jambiani iliyoongozwa na mwenyekiti wa CCM wilayani humo Musa Haji Hassan. Nikiripoti mimi ni Abdul Hamid wa Jahazi TV.
Jahazi TV.